Niloma kamungu kao kama safiri, kamungu kao kama shoti. Wacha nikuambie mchana wa leo, niseme nisiseme, niachie nisiachie, kuna kamungu kanena kufa leo. Mazodakuzamayanga, nasema kuna kamungu kananyongwa leo, kuna kamungu kanakanyagwa leo, kuna kamungu kanavunjwa vunjwa leo. Sioni watu wanaopiga makofi, sijui nini kimetokea mahali hapa. Wacha nikuambie, kama hujaomba kwa kamungu kakafa, basi haiwezi kuinuka, ndoa haiwezi kuwa na amani, familia haiwezi kukombolewa. Mtu mmoja aseme ayaya. Sita mstari wa kwanza, alipokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana. Kama hujaomba kale kachawi kakafa, huwezi kuolewa na kuambia utaishia kwa kupigiwa simu na kubipiwa simu. Omba mpaka kieleweke. Omba. Kama hujaomba mpaka huko kachawi kakapiga chini, ndugu zako wataishia kufeli masomo. Tuko wapi hapa? Hapa tuko kwenye sherehe, kwa sababu kwenye sherehe mambo yanatokea jioni ya leo. Nasema kitaeleweka mpaka leo, tutabanana mani tumani maikarabasutabaya. Nasema tutaomba mpaka mbingu ardhi pinduke pinduke. Jirani, leo natakiwa uombe, wewe mdomo uchanike. Hiyo shadow yako umepaka iharibike. Omba mpaka hiyo lipstick iharibike. Hawataki kunielewa hapa. Nasema omba mpaka hiyo sijui nini wanja iharibike. Hey! Omba mpaka ile mnasema nini ile mscrew. Sema screw. Iharibike. Omba mpaka macho ya vimbe yawe namna hii. Shetani akikuona anasema nimekutana na mwanajeshi wa Urusi au wa Ukraine. Omba. Mungu anatembea na waombaji. Mungu anatembeaga na waombaji. Kama una habari, Mungu hajawahi kutembea na wenye dini. Mungu anatembeaga na waombaji. Kama hujui, taifa hili lifanikiwe, lazima waombaji waombe. Familia hili isiinuke, lazima waombaji waombe. Mungu anawatazama waombaji. Kama kuna muombaji leo, roho yake, kwa sababu Mungu anaenda kumuinua tena. Unayeombea maisha yako na familia yako, Bwana hatakawia, Bwana hatasinzia. Baraka zako ziko malangoni. Sema amina. Na Ijumaa tutakuwa na mkesha. Sasa ile tutaki ile mikesha, mnakuja mkesha kama vile desturi. Ijumaa tunakuja mkesha unaitwa komesha maadui zako, komesha shida zako. Hawapigi makofi utafikiri wana shida. Nimesema mkesha unaitwa komesha. Mzee, siku hiyo.